So baada ya kupitia hiyo part ya routes ambayo tukatengeneza path yetu ambayo tunaita Sema Dunia, kinachofuata tunasoma kitu kinaitwa routing. Anasema hivi, routing refers to determining how an application responds to client request to a particular endpoint which is URI, uniform resource, kumbuke vizuri hapo, ambayo ni path, ndio hivyo, ambapo kwenye path kunakuwa kuna kitu kama hichi hapa, si ndio hivyo, au labda kitu kama hichi hapa, si ndio hivyo. Then anasema hivi and specific HTTP request method, kwamba ambapo tumesoma kwenye HTTP method kuna get, kuna post, kuna delete, kuna update, si ndio? Na hizo zingine. Anasema each route can have one or more handler function which are executed when the route is matched, si ndio hivyo? Kwa hiyo kwa mfano sasa kunakuwa kuna internal working mechanism kwamba nikituma request kwenye route hii hapa, kwamba kwenye client hapa napewa response kutokana na route ambayo nimechagua, na ndio maana kwenye hii endpoint hii hapa tunapata hichi kitu. Je, vipi kama nikienda kwenye endpoint ambayo tulisema mfano API version 1 then tukasema users, tunapata hichi hapa kitu kwamba cannot get endpoint hii hapa. So tutapitia kwa nini inaleta kama hivyo. Anasema hivi cannot get, kwamba imeshindwa kwamba maombi uliyotuma imeenda kuangalia kwenye source husika, je, kuna majibu ya hichi kitu? Kwa hiyo inarudisha majibu kwamba cannot get, imeshindwa kupata get ambayo ni get request ya kupata kitu, path hii hapa imeshindwa kupatikana. Kwa hiyo vipi kama tutaongeza path ambayo ni API version 1 user, tutasoma. So kwenye upande wa path inachukua vitu viwili. Kitu cha kwanza kwenye upande wa method nasema app.method. Kwa hiyo kwenye method kuna get, kuna post, kuna update na kuna delete, kuna put pia, kuna patch, kitu kama hicho. Kwa hiyo inachukua path ambapo hapa inaweza ikawa labda tunaweza kusema path ambayo inachukuliwa hapa tunaweza kusema API version 1 users, ndio hivyo. Then kwenye kitu kingine kwenye au unaweza sema API version 1 then books then handler ni function ambayo inahusika na kudeal na hicho kitu husika ambayo inakuwa kwenye cycle ya response client response cycle, na ndio maana tunavyotuma request tunachukua req kwa ajili ya nini request au response kwa ajili ya response. So hapa hauko limited, kwamba naposema hauko limited namaanisha kwamba hauko limited kutumia nini, kutumia req. Kwa hiyo unaweza kusema request, si ndio hivyo? Au pia tunaweza kusema response, si ndio hivyo? So hapa pia kama ni response tuta copy hii hapa, tunasema inakuwa hivi, si ndio hivyo? So hapa na save, nikija hapa chini kwamba tunaituma response inasema dunia, si ndio hivyo? Je, hapa anakuwa anaonyesha maelezo. So tukiangalia hapa tuta stop server, manake yani haiji restart yenyewe automatic. Kwa hiyo uta clear then utasema node au unaweza ukapandisha hii arrow function ya juu main.js. Main.js tukija huku tuna sorry, tukija hapa tuta refresh, si ndio kwamba API endpoint, tunarudi kwenye API endpoint ile default. Kwa hiyo tukirefresh tunakutana na hichi kitu hichi hapa, sijui kama umenipata hii hapa. So kwa hiyo method kuna hiyo get, kuna post, kuna put na kuna patch na kuna delete. Kwenye handler hapa, kwenye path inaweza ikategemeana, tunaweza sema API version 1, labda API users, API books. Kwenye handler function ya kudeal labda baada ya mtu kwenda kwenye path ya API version 1 tuna respond vipi, si ndio hivyo? Tuna respond kwa namna gani, si ndio hivyo? Kwa hiyo ndio hivyo hapo anasema where app, anaelezea mfano huko juu kule juu. Kwa hiyo kwenye ukija hapa kwenye maelekezo hapa ya HTTP nini request.
Kuna HTTP request method is up, ndio kuna get kwa ajili ya request presentation maelezo, kuna head. Kwa hiyo sisi tutakazopitia kwa saizi ni kuna get, kuna post kwa ajili ya kusubmit kitu ambayo tunasema to the specific resource ambayo itasababisha changes fulani au side effect kwamba user fulani imeongezeka. Put kwa ajili ya kureplace, delete, si ndio hivyo? Maelezo kibao. Kwa hiyo ndo kitu kama hicho. Kwa hiyo hizo ndo HTTP method utapitia hapa. Ngoja niweke kwenye documentation hapa pia kwenye nasema kwenye p readme, si ndio hivyo? Kwenye readme hapa utakutana na nini? Tunasema references, si ndio hivyo? References inamaanisha nini? Tunasema HTTP nini method, si ndio hivyo? HTTP method, si ndio hivyo? Tunaweka hichi hapo kitu kwa ajili ya HTTP method response. Kwa hiyo utapitia pia HTTP method ni zipi, zinafanya kazi vipi, kitu kama hicho. Kwa hiyo kwa mfano hapa anasema hivi HTTP method ni get kwa ajili ya kupata contact. So tutapitia pia API design kama muda utakuwepo. So ndio kitu kama hicho. So kwenye upande wa path nimefanikiwa kupitia na kutoa maelekezo. So baada ya hapo tulitengeneza program anasema hivi ya hello world, si ndio hivyo? Kwenye post sasa, so tutatengeneza endpoint, tutaongeza nini HTTP method zingine kwa ajili ya get tumeshatengeneza. Baada ya get tutatengeneza endpoint ya get, sorry, tukitoka get tunatengeneza endpoint ya post ambayo tuta response kwamba this is the post endpoint, got a post endpoint. Kwa hiyo tutakuja huku ambapo tutakuja hapa, si ndio? Baada ya hapo tunatengeneza endpoint ya nini ya get, tunasema app dot nini dot post. Post, kumbuka hapa inabeba path hapo ambapo sorry, hapa niliweka maana inaleta confusion. So hapa tunasema response na res, ndio hivyo, res, ndio hivyo. So hapa itachukua handler yetu tutapasi request pamoja na response, ndio hivyo. Then tutarudisha hichi hapo kitu, si ndio? Kwamba kwenye hii endpoint tutasema response dot send, si ndio? Tunasema post endpoint, si ndio? Kwa hiyo ndio then tutakuja kwenye upande wa app dot nini post, kuna get, kuna post, kuna delete, si ndio? Delete endpoint kwenye delete endpoint, sorry, delete endpoint tunaweka path hapo, si ndio? Request pamoja na response ambayo tuna response na hii handler, si ndio? Hichi hapo tuna response na hii handler tunasema response dot send, si ndio? Sorry, dot send ambayo tunasema nini? Tunasema delete nini? Delete request. Sorry, nitabadilisha na pale juu. Kwa hiyo hapa unaweza ukacopy na paste. Mimi nasema hivi kwa sababu tayari nazijua. Kwa hiyo hakikisha una type manual ili ujue vizuri. Kwa hiyo endpoint nyingine tunasema kuna put, si ndio? Kuna kitu kama hicho. So hapa tunasema hii tunasema update, si ndio? Update nini? Request, si ndio? Mara nyingi huwa napenda kuiweka nini? Hii endpoint mwishoni kabisa, hii kwa ajili ya kudelete kitu, kwa ajili ya kudelete kitu. Kwa hiyo so kuna get endpoint hii hapa, si ndio hivyo? Then hapa tutaita nini? Tutaweka neno get, si ndio hivyo? Kwa ajili ya endpoint, si ndio hivyo? Then hapa tunaweka nini? Tunasema hii ni post, si ndio hivyo? Post hapa tunasema hii ni update, si ndio hivyo? Na endpoint yetu ya mwisho tutasema ni delete kwa ajili ya kudelete resources fulani, si ndio hivyo? So tukija hapa, kumbuka ukienda ukaandika tu kitu kwenye browser ina send get request by default. Kwa hiyo tutasoma get request, tutasoma post request, tutasoma cat pamoja tutasoma delete. So yeah, tutafanyaje ili kujua vizuri kuhusiana na hizi request hizi nini hizi routing. So nitajaribisha hapo kuweza kudemonstrate, si ndio hivyo? So hapa kuna maelekezo zaidi kuhusiana na routing, nini maana routing, zinafanya kazi vipi. So ili niweze kutest vizuri Kuna tools mbalimbali ambazo zinatumika kwa ajili ya kufanyaje API nini, API testing. API testing. Kuna tool ya kwanza ni browser, si ndio? Maanake kama tulivyo type hii ya localhost. Kuna tools ya pili tunasema kuna hii inaitwa Postman. Postman hii ndo industry standard. Kuna hii inaitwa Kali kwa wale wanatumia Linux, it is by default, ipo by default kwa ajili ya kutuma request. So kuna namna ya kutuma request ya get, read, update, delete. Baada ya Kali endpoint request nyingine inayofuata, tool nyingine inayofuata kuna hii inaitwa Insomnia, si ndio? Zipo tool nyingi sana. Kuna hii inaitwa Thunder, I hope inaitwa Thunder kitu kama hicho, ambayo inakuwa kwenye VS Code moja kwa moja, si ndio? Kwa hiyo ndio kuna tool kama hizo. So nikija hapa, sisi kwa leo tutatumia Thunder. Kwa hiyo nitakuja hapa nitaandika Thunder, ndio Thunder Client ambayo ndio hii hapa kwa ajili ya kutuma request hizo za post, read, update, delete. Kwa hiyo itakuwa imeshafanya installation. Nita close hapa, utakuta imejiongeza kwa hapa. Nita click hapa Thunder. Baada ya kuclick nitaangalia, nitatengeneza new request. Hii request ya kwanza nitatengeneza request ya get, maana utakuta interface yake hapa kuna get na hizi endpoints. Nitatengeneza get endpoint ambayo kwenye get endpoint itaenda kwenye route hii hapa. Hii hapa. Kwa hiyo nikituma hapa response nitakuta nimetuma response ya get, then nakuwa nimepa request ya get napata response hii hapa. Kwa hiyo inamaanisha sema dunia kama ni response. Tutasoma pia nini maana ya headers, cookies, kitu kama hicho na documentation kiujumla. Kwa hiyo nitakuwa nimepata response hii. Kwa hiyo hii ni get request. So nitatengeneza request nyingine. Hii request kwa ajili ya post, si ndio? Sasa kama ni post endpoint hapa nitabadilisha method kwamba ni post. Nitatuma post, si ndio? Sorry, hapa kuna kitu kama kipo sawa, cannot post hii hapo. So tunakuja tunaangalia hapa post endpoint anasema hivi cannot post hapa endpoint, si ndio? Sorry, nahisi kuna hii middleware inabidi uipass hapa. Tunasema hivi app.use, tutazisoma pia express.json, tuangalie je kama itafanya kazi. So hapa kwa ajili ya post. Sorry, kuna kitu kingine nimesahau, ndio maana imeleta hii error. Kumbuka kwamba by default ukifanya changes hapa inabidi u restart server tena upya, maana ni manual. So nikija hapa nika close hapa, nika close hapa, nika start tena server. Kwa hiyo do expect kwamba nikituma hiyo request ya post itafanya kazi. Nikatuma nini post, naona imefanya kazi, imeleta nini post endpoint. Kwa hiyo na hapa pia nikituma hapa italeta kwamba get response ya nini ya get, sijui kama umenipata. Then tunakuja response ya nini, hii response ya post nayo tunakuwa tumetuma hichi hapa. Sasa je, hichi kitu tunachokifanya hapa kwenye kustart server, kustart na kurudia rudia mara nyingi inakuwaga kinaboa. So kuna package ambayo inaitwa Nodemon. Je, no, kuna inaitwa Nodemon. Je, Nodemon inatusaidia kufanyaje? Nodemon inatusaidia kufanyaje? Ina restart server automatically tukiwa tumefanya changes zozote. Kwa hiyo nitakuja hapa nitaandika Nodemon, si ndio hivyo? Npm, si ndio hivyo? Npm. Nitaenda kwenye package ya pia hata kuna maelezo ya AI, si ndio hivyo? Nitaenda kwenye package husika kwa jinsi ya kufanya installation ya Nodemon, si ndio hivyo? Kuna hapa maelezo hapa hadi chini anasema Nodemon help develop here by automatically starting. Unaweza ukainstall global, ila sisi hapa tuta install kama development dependency, si ndio hivyo? Kwamba tutatumia kwenye production. Kwa hiyo nikija hapa nita stop server, nita clear, si ndio hivyo? Then nita paste hichi hapo kitu, naandia kwa ajili ya kufanya installation ya Nodemon katika device yangu. Kwa hiyo itajaribu hapo, itakuwa imeshafanya install kwamba successful.
Nikija kwenye file la nini la utabinya control P kuona file, then utaandika package package.json, tutakutana na hii hapa dependency imekuwa added hapa inaitwa nodemon. Sasa ili nodemon iweze kustart server automatic inabidi niweke kwenye script ambapo kwenye script hapa nitaita nini? Development, si ndio? Development. Then kwenye upande wa development nitatoa hichi hapa kitu, nitaandika command kwa ajili ya kustart nodemon, nitaandika nodemon, si ndio? Then jina la file entry point nitaandika main.js, main.js. Baada ya hapo nita clear hapa, si ndio? Nitaandika npm run dev dependency ya development, si ndio? Nikisha click hapa utaona kwamba hii hapa is saved by nodemon. So utaona hapa chini nikisave tu changes yoyote ina automatically restart. Kwa hiyo so inakuwa imerahisisha, nikisave hapa ina restart automatic. Kwa hiyo najua utakuwa umeelewa vizuri hapo kwa nini tunatumia nodemon. Kwa hiyo nikituma get request napata hiyo post request, then kuna request nyingine hapa kwa ajili ya put na delete, si ndio hivyo? Then nitatengeneza request nyingine, si ndio hivyo? Localhost ya kwa ajili ya nini? Ya put. Kwa ajili ya put napata nini? Hii hapa kwamba put update request, then nitatengeneza request nyingine kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya delete, si ndio hivyo? Kwa ajili ananiambia kwamba delete request. So mpaka sasa tumefanikiwa kupitia hizo routing, nini maana ya post, nini maana ya post, maana ya get, nini maana ya delete, put pamoja na request hizo. So kwa mfano nikianza kuzielezea vizuri kwenye get request, get tunatumia kwa ajili ya kutaka kupata information fulani, labda una pull information fulani then unarudisha response. Post tunatumika kwa ajili ya create resources, labda create account, unakuwa umetuma post request kwamba unakuwa umesababisha changes fulani. Put kwa ajili ya kubadilisha kitu, unataka uupdate kitu, labda uupdate jina, kitu kama hicho. Then kuna endpoint nyingine ya delete, labda umeandika article unataka uidelete. Kwa hiyo hiyo ndo nini delete request. Kwa hiyo kwenye ndo kuna hizo na ndia zote hizo request zote. Kwa hiyo unakutana na huku baada ya ku refresh. So hapa tunaweza tukaingia dive tukadive vizuri kuhusiana na hizi method ambapo hapa tumefanikiwa kupitia, hapa tumeshapitia, si ndio? Ila tunaweza tukarudia basic tayari. Anasema hivi kwamba you define routing using method of the Express object that correspond to HTTP method, for example app.get to handle get request and app.post to handle post request. For a full list see app.method. Kwa hiyo kuna method nyingi sana ambazo utazipitia hapa hizi method zote kwamba path, callback na maelezo hayo, hizi endpoint zote, app labda dot unsubscribe, app dot download, kitu kama hicho, app dot parameter, tutasoma hizo vitu. Kwa hiyo kwa saizi tunajitahidi tupitie vile vitu ambavyo ni basics kwa sasa, sorry, basics kwa sasa. So baada ya hapo tunasema app.get, kuna method hiyo. Kwa hiyo ya kuget hii tumeipitia, app.post tumefanikiwa kuipitia kwa ajili ya create resources. Sasa kuna anasema hivi, there is a special routing method called app.all used to load middleware function at path for all HTTP requests. For example, the following handler is executed for all requests to the route request. So hapa kuelezea vizuri, si ndio? Na twende hapa, tukija hapa vizuri, si ndio? Tukielezea vizuri kwamba kuna hapa kuna hii tuna request kwamba nasema client, si ndio? Client ni kitu kile kile, then hapa kuna nini? Kuna server, si ndio? Na formula yetu ni ile ile client server architecture. Kunakuwa kuna arrow inayoenda huku, si ndio? Kwa ajili ya hii tunasema nini? Hii tunasema request, si ndio? Then kunakuwa kuna arrow ambayo inaenda huku, si ndio? Hii tunasema nini? Kwa ajili ya response, si ndio? Kwa hiyo ndio client server architecture. So tuna demonstrate vipi kupitia hapa app.all. This is a special routing method app.all used to load middleware function at path ya for HTTP. Kwa hiyo request zozote ambazo zinataka zi accept Nini hii route ya kwenda kwenye request zote zitakazoenda kwenye route ya path ya select, si ndio hivyo? Tunaangalia kwamba je, labda hii request ni sahihi. Labda kwa mfano una system ambaye kwamba user anaweza aka login aka log out, na pia kuna privilege kwamba admin anaweza akawa na access zote, labda mtu wa marketing anaweza akawa na access ya kupublish articles ila hana access ya kuweza kuona vitu vile, labda kudelete kitu ambacho ni sensitive. Kwa hiyo unaweza ukawa unatumia hii na njia middleware kwamba kabla mtu si anapita hapa kwenda huku, akituma request tunaangalia je, hapa kabla hajatuma request anapitia sehemu hii hapo, sorry, akituma request, si ndio hivyo, anakuwa anapitia hii point hii, si ndio hivyo? Hii point inasema app.all, si ndio hivyo? Akipita hii ambapo anataka access path inaitwa nini? Secret, si ndio hivyo? Si ndio hivyo? Kabla ili apite hapa tunamvalidate kwamba je, huyu jamaa saizi ana access, anataka access endpoint path ya secret, kwamba tunasema access secret endpoint, si ndio hivyo? Then labda kwenye system naweza sema labda tunaangalia kwenye header, je, huyu jamaa yuko registered, labda ana privilege zile zinazotakiwa, ndo kuna mambo ya authorization na authentication. Kwa hiyo jitahidi kama ufahamu upitie vizuri. So baada ya hapo nasema is executed to the route secret wherever using get hapa or another hii hapa supported in the HTTP module. Kwa hiyo kuna vitu vingi. Kwa hiyo nasema hivi kwamba kabla hajaenda hii hapa unaweza kainaingia kwa ajili ya kutest hapa vizuri, ndio hivyo. Ukaadi wapi? Ukaadi hapa kwamba ambapo anaenda wakati anaenda kwenye sorry, pangilia hiyo kwa hapa chini. Kwa hiyo kama akienda kwenye endpoint ya secret ambapo unakuta nodemon imejistart yenyewe, si ndio hivyo? Endpoint ya nini? Secret. Kwa hiyo so hapa tutatengeneza hii localhost, tunasema localhost, si ndio hivyo? Localhost, then tuta add endpoint ya nini? Ya secret, si ndio hivyo? Response ya nini? Ya secret. Anasema hivi kwamba kabla haijaenda request yoyote ya kwenda kwenye secret tuna validate, ambapo anasema hivi kwamba secret accessing hapa. Kwa hiyo tukija kwenye sorry, ngoja ni restart vizuri, si ndio? Kwamba tukistart hapa then tukaja kwenye hii endpoint, si ndio? Ya ku access nini secret endpoint, sorry ni save. Nikituma request utaona kwamba imelog hapa chini kwamba italog kwamba accessing nini the secret nini section, ambapo tukija hapa ina log kwamba huyu jamaa saizi ana access nini secret nini section. Kwa hiyo baada ya kuweza ku access hii secret section hakuna response yoyote tunayo return. Ndio maana hata kwenye response yetu hapa, sorry, ngoja ni click. Kwenye response yetu tunakutana na hichi kitu kwamba cannot get hii hapa. Kwa hiyo usiogope ukiona hivi. Kwa hiyo kabla tunasema tunaipass, akisha pass then kuna hii kitu kinaitwa next. Yani kwamba baada ya kufanikiwa kupass kwenye hiyo media labda akaqualify, tuna forward request next, kwamba kwenye ile nini, kwenye request response cycle, baada ya response kubakia hanging, tunaipush next, labda iende sehemu nyingine, kwamba tunaitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo ndio kitu kama hicho. That is how it works. So kuna route path anasema in combination request define endpoint can be made, routes can be string or regular in expression. Path kwa ajili ya regex tutasoma hizi kwa ajili ya labda tutasoma about page. So baada ya hapo nitajitahidi baada ya kusoma hii session tutajitahidi tutatengeneza ka blog kadogo. So ngoja ni hizi materials zote nizichukue nizihamishe hivi kama PNG, nizihamishe kama PNG, nasema p readme, ndio hapa utaipestia hapa, ndio. Baada ya hapo hii naweza nikaidelete, ndio. Hii hapa nayo pia nitaicopy as a PNG kwamba as a picture, ndio, as a picture. Kwa hiyo ndo utakutana na hichi kitu. So ngoja tupitie hapa, tutatengeneza nini? Tutatengeneza blog, si ndivyo? Tunasema tutatengeneza nini? Blog, si ndivyo?
Ambapo tutatengeneza hii blog, kutakuwa kuna mtu anaweza ka create, si ndivyo? Anaweza ka create, si ndivyo? Anaweza ka create nini? Sorry, tutumie tu mfano, si ndivyo? Tupunguze kidogo maneno, si ndivyo? Anaweza ka create nini? Blog, ndivyo? Anaweza ka create blog, si ndivyo? Anaweza ka delete, si ndivyo? Blog, si ndivyo? Anaweza ka update nini? Update nini? Update blog, si ndivyo? Then baada ya hapo anaweza ka delete nini? Aka delete blog, si ndivyo? So kwa hiyo kunakuwa kuna ukiangalia hapa kwenye create unajua kabisa hapa kama ni create method yetu tutakayotumia ni sorry, tutatumia ni sorry, tutatumia nini? Tutatumia ni post, si ndivyo? Nini? Post, si ndivyo? Post, si ndivyo? Post app dot post, si ndivyo? Ambapo sorry niandike kwa hapa, nasema app dot post, ambapo sorry kwa herufi ndogo, app dot post, ambapo app dot post itapokea vitu viwili, itapokea nini? Path pamoja na handler kwa ajili ya kudeal na hivyo vitu, si ndivyo? App dot post, si ndivyo? Sorry, app dot post, si ndivyo? Then endpoint nyingine hapa, hii haitakuwa post tena, itakuwa nini? Delete, si ndivyo? Kwa ajili ya kufuta kitu, si ndivyo? Labda nataka afute blog, si ndivyo? Kwa hiyo hapa method itakayotumia itakuwa ni delete, si ndivyo? Delete, si ndivyo? Delete. So baada ya hapo endpoint nyingine inayofuata itakuwa ajili ya ambapo tukitoka kwenye delete tunasema update, si ndivyo? Update. Je, update itakuwa ajili ya kuchange information fulani, si ndivyo? Sorry. Baada ya hapo inafuata hii endpoint kwa ajili ya nini? Hii itakuwa kwa ajili ya kuget, si ndivyo? Kwa ajili ya kufanyaje? Ya kuget, si ndivyo? Kwa hiyo method hapo itakayotumia tutasema ni get. Sorry, hapo kuna kitu nimesahau hapa. Hii itakuwa ni put kwa ajili ya kuupdate, si ndivyo? Na hapa itakuwa delete, itakuwa kwa ajili ya nini? Ku get. Kwa hiyo mtu akienda, maana hapa hii ni concept tena nyingine inaonekana ya API design. Mtu akienda kwenye sehemu ya endpoint ambapo tutasema je, hii nini? Sorry. Hii hapa endpoint path yake itakuwaje? Nasema sorry. Nimebadilisha PC so unakuta keyboard ni tofauti. Nasema API labda hii hapa kwa ajili ya blogs, ndio API blogs kwa ajili ya kupata blogs, then tuta duplicate hii hapa itakuja kwa ajili ya kudelete, ambapo kwa ajili ya kudelete sasa tutasoma kitu kingine, tutasoma kitu kinaitwa nini? Tutaita query request.query na request.parameter. What if kama tukitaka tu create kitu kwenye request, kuna kitu kinaitwa body, si ndivyo? Kwa hiyo hapa tunaweza sema ataweza kudelete blog kutokana na ID fulani, si ndivyo? Na pia kwenye ukiachana kudelete blog, sorry, atakuwa na uwezo wa kuupdate nini blog kwenye hiyo endpoint, na pia atakuwa na uwezo wa nini wa kuget blogs. Sorry, niongeze kitu hapa, kutakuwa kuna endpoint mbili kwenye get, kuget blog na kuget blogs. Kwa hiyo kupata list ya blogs zote na kupata list ya blog moja, si ndio hivyo? Kwa hiyo nita duplicate hapa, so hapa itakuwa kwa ajili ya kuget nini blogs. Kwa hiyo kutakuwa kuna endpoint hizi kwenye project yetu. Sorry, hapa nataka hii hapa tutasema hii ni kijani, delete tutasema tuifanye iwe nyekundu, update mara nyingi huwa tunakuwaga ni blue, sorry, inakuwaga ni blue mara nyingi, si ndivyo? Kwa ajili ya kuget, it depends, so tuweke, sorry, hapa tuseme hii hapa, si ndivyo? Kwa hiyo tunakuwa tuna kitu kama hichi. Kwa hiyo tunakuwa tuna blog, mtu kwa ajili ya endpoint, kwa ajili ya create blog, kwa ajili ya create blog, delete kwa ajili ya kudelete blog fulani kutokana na ID, si ndivyo?
Update kwa ajili ya kudelete nini? Kudelete nini? Kwa ajili ya kuupdate blog, labda nimekosea heading, kitu kama hicho. Get kwa ajili ya kupata list ya blogs na pia nyingine kwa ajili ya kupata blog based on ID. So next session ndo tutafanya hichi kitu. Kwa hiyo tutatengeneza kabisa nani ya API yetu kwamba nikienda kwenye slash API blogs nitakutana na list ya blogs, slash API blogs by ID tutapata list ya blog by ID, slash API blogs hapo labda blog by an ID. Kwa hiyo so thank you guys, tutaendelea tena sehemu nyingine kwenye upande wa Express, tutaendelea, tutatengeneza route kwa ajili ya about. Hii hapa ni same issue, kwa hiyo hii kwa ajili ya path, tutasoma hizi nyingine kwa ajili ya sehemu ya kudownload. So kwenye session ijayo tutapitia hivi vyote kwa ajili nini vinafanya kazi kwa kivipi na mazagazaga mengine. So asante.